Mwamini Yesu mtapata uzima wa milele. Haleluya!
Sijasikia vizuri. Naona wengine wana stretch moto kwa kutetemeka tetemeka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Dakawa!
Neema ya wokovu imewajilia. Tubuni na kumwamini Yesu mtapata uzima wa milele. Haleluya!
Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jina langu linaitwa Evans Lowumbiza Wenceslaus. Kwa neema ya Mungu nimekuwa mwenyekiti wa mkutano huu ambao tumeufanyia Dakawa kwenye viwanja vya shule ya msingi Msasani maarufu kama Enrich. Toka nimekuwa kiongozi mpaka sasa hivi yapo mambo mengi ambayo nimeyaona kwenye maisha yangu na ninaweza nikakuelezea unayenitazama kwamba zipo faida za kumtumikia Mungu kwa uaminifu pale unapopewa uongozi kwenye haya mambo ya kimungu. Mara nyingi watu wanapochaguliwa kuwa viongozi kwenye mambo ya kimungu wana delay sana. Lakini unapochaguliwa kuwa kiongozi kwenye mambo ya kimungu unatakiwa umshukuru Mungu, maana hakuna ajira nzuri kama hiyo, kwa sababu kuna faida. Kwanza, Mungu anakupa kibali kwenye maisha yako yote, lakini mbali na kibali kwenye maisha yako yote anakupa neema. Unapoenda unakubalika. Na inaweza nikasema pia Mungu anakupa neema hata huko mbele kwenye vizazi vyako, unakuwa umesaidia kizazi chako kwenye kile kitu ambacho unakifanya, ukifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Zipo faida mbalimbali, lakini kabla ya kuendelea na faida naomba nianze kwa kushukuru uongozi wa kanisa la TAG chini ya mchungaji Gigivai Anderson. Nishukuru wachungaji wote wa CPCT kwa kutupokea vizuri huku sehemu za Dakawa. Wamekuwa na ushirikiano mzuri sana, hasa watu wote na wachungaji wote wametusaidia sana kutuelekeza pale ambapo tulikuwa hatujui, wametusaidia kutupatia kile ambacho tulikuwa tunahitaji pale tulipokwama. Kwa kweli Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini sio wachungaji tu, hata wale wanafunzi wa chuo kikuu cha Mzumbe ambao wametoka huko, wametoa michango yao, pia kwenye maombi, wamefanya vitu vyote kwa ajili ya kuhakikisha huu mkutano unaweza kufanyika ndani ya hizi siku 7. Kwa kweli wamekuwa kitu kizuri sana ambacho ninaweza nikaombea maombi mema kwa Mungu, nikasema Mungu wa mbinguni awabariki kwa kile wanachokifanya na kile walichokifanya hapo before. Lakini pia niwashukuru watu wote wa mkutano wa mji huu wa Dakawa walioweza kufika kwenye huu mkutano katika viwanja vya shule ya msingi Msasani. Kwa kweli wamefanyika baraka, maana mkutano bila watu na wenyewe inakuwa haifai na inakuwa haileti maana. Lakini kwa sababu yao tumeona mambo mazuri makubwa ambayo Mungu amejidhihirisha pale. Niwashukuru wote walioamua kumpokea Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa hakika Mungu hatawaacha vile walivyo, na walipoingia kwenye maisha ya wokovu ndipo wanaenda kuyaona mambo mapya, kwa sababu vipo vitu vingi ambavyo vitafunguliwa kwenye kama kutoka kwenye vifungo, watapata neema ya kuishi katika maisha mazuri na Mungu tofauti na vile walivyokuwa mwanzo. Bwana asifiwe. Kwa tulipokuwa hapa kwenye huu mkutano au nchi hii, kuna mambo mengi tumeyafanya. Tumekuja na kamati mbalimbali ambazo hizo kamati, mfano kamati ya chakula, kamati ya walimu, kamati ya mipango na fedha, kamati ya uinjilisti. Kamati nyingi zote zipo karibia kamati 16. Kila mmoja amefanya kazi yake. Kwa kweli nipende kusema kwamba kama tulivyokuwa tunashuhudia, nadhani huko mtaani mnatuona tunashuhudia, ni kwa sababu ipo kamati ya walimu. Tunapohubiri mkutanoni ni kwa sababu ipo kamati ya uinjilisti. Wote na kamati zote zimefanya kazi vizuri sana. Mungu wa mbinguni azibariki sana na sana. Zipo faida nyingi za kumtumikia Mungu na kuhudhuria kwenye haya matukio ya Inreach au Outreach kwenye mkutano wa Injili. Kitu cha kwanza, kwenye maisha yako yote Mungu hakuachi. Kitu cha pili, unatengeneza kizazi ambacho kitakuwa ni kizazi chenye kibali, ambacho kitakuwa ni kizazi ambacho sio kizazi chenye maadili mabaya. Unavyowasaidia watu wengine, kuwafundisha watoto, kuwafundisha watu wazima, hata kwenye kizazi chako kitakuwa vile vile. Mungu atawabariki, Mungu atawainua, watoto wako watakuwa na kibali. Lakini pia kwenye huduma inaongezeka. Tunapokuja huko tukafanya hizi huduma, huduma zetu zinainuliwa zaidi ya vile.
Tulivyokuwa mwanzo. Tunapokuja huku tukafanya hivi vitu, hata kwenye masomo tu tunamuona Mungu akifanya maajabu. Wapo watu wengi wanafeli, lakini kwa sababu ya kumtumikia Mungu hatufeli, tunakuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo ni faida nyingi, na kwa Mungu hakuna hasara. Pamoja na watu wengi wanaogopa kumtumikia Mungu, lakini kwa Mungu hakuna faida, kwa sababu hakuna hasara, kwa sababu kuna faida tu. Kwa hiyo watu ni wahamasisha hata wengine first year wanaokuja mwakani, hata CLPD watakao kuwa wanakuja kutembelea wengine wanaopenda kuendelea na masters, wasiache kumtumikia Mungu. Mambo ya kumtumikia Mungu hayana elimu, mambo ya kumtumikia Mungu hayana cheo, mambo ya kumtumikia Mungu hayana umri, bali wote wanaokuja pale, iwe masters, iwe PhD, iwe degree, iwe certificate au diploma, wote wamtumikie Mungu, wasiache kumtumikia Mungu. Lakini nimalizie kwa kuwakaribisha first year wanaokuja. First year mnaokuja, msiache kumtumikia Mungu, msiache Casfeta Tayomi. Casfeta Tayomi ni mahali sahihi pa kuabudia, pa kumtumikia Mungu. Tumeona huduma zikiinuliwa, tumeona vipawa vikiongezeka, karama zikiongezeka. Hiyo yote ni kwa sababu ya kukaa ndani ya Casfeta Tayomi na kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Nimalizie pia kusema CLPD mnaomaliza na wale wote ambao mshamaliza, msiache na msisahau Casfeta Tayomi Mzumbe. Ikumbukeni huko mnapokuwa kwenye habari ya michango, kwenye habari ya maombi, kwenye habari ya ushauri, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawatakia siku njema, wakati mwema, na Mungu wa mbinguni awabariki nyote mnaoniangalia, nyote mlionisikiliza. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Naomba kwa wakati huu nimkaribishe kiongozi wa tawi naye aendelee na mambo mengine. Mungu awabariki.
Casfeta Tayomi.
Change the life of the youth to change the world. I first, then others.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jina langu mimi ninaitwa Ezekiel Jonas Kulwa, ni mwenyekiti wa tawi la Casfeta Tayomi, chuo kikuu cha hapo Mzumbe Morogoro. Lakini nina furaha kubwa sana kuweko hapa Morogoro kwa sababu nimejifunza vitu vingi vikubwa sana toka nimefika. Lakini nianze kwa shukurani kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ametuwezesha tumeweza kufika hapa kama unavyopaona hapa, sehemu nzuri sana panaitwa Dakawa Morogoro hapa, sehemu moja wanapaita Dakawa. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwa sababu ametupa neema na kibali ya kufika hapa. Tumekuwa na wasaa mzuri sana wa kuwa na injili ya siku 7 za moto. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi ninashukuru sana. Kwanza nianze kwa kushukuru Mungu kwa sababu ametufikisha salama kwanza. Lakini cha pili, nishukuru wanatayomi wote ambao wamehusika kufika na sisi, wametoa michango yao. Kuna watu ambao hawajaenda nyumbani, wametoa pesa zao na wakaweza kuja kuhubiri injili. Lakini pia nishukuru kamati mbalimbali ambazo zimehusika kufanikisha jambo hili la mkutano. Tumekuwa na kamati kadhaa kadhaa, tumekuwa na kamati kuu ambayo imekuwa inahusika na kuprogram swala zote zinazohusika katika masuala ya hii mission ya English. Mungu awabariki sana huko waliko, naamini wananisikia na wananitazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nisiache kuwashukuru uongozi wa hapa wa CPCT wa hapa zoni ya Dakawa. Mungu awabariki sana kwa sababu tulipotuma maombi ya wao kuja kufanya mkutano hapa hawakusita, walikuwa pamoja na sisi wakatukubalia na wakaweza kuturuhusu kuja kufanya hapa. Lakini pia kwa nafasi kubwa nimshukuru Pastor Big Vai wa kanisa la TAG hapa ambapo tumekuwa hapa kwa siku 7. Tumeona neema ya Mungu na ametupokea, tumekuwa hapa, ametuhifadhi, tumekuwa hapa kwa siku zote 7, tumekula, tumekunywa, kwa tumekuwa hapa. Kwa hiyo Mungu pia mbariki Pastor Big Vai kwa upendo wake na moyo wake. Niseme tu aendelee na moyo huyu wa kukarimu watu. Amina. Lakini kitu kikubwa ambacho nataka nishukuru kwamba kuna vitu ambavyo tumeviona sana hapa sana. Lakini pia nisiache kuwashukuru CLPD. CLPD ni nini kwa ambao mnanitazama? CLPD ni wanafunzi wa Casfeta Tayomi ambao wamemaliza elimu ya chuo kikuu na ambao wameshaondoka vyuoni sasa, hao ndo wanakuwa CLPD. Niwashukuru sana kwa michango yao, kwa ushauri wao, wametushauri vitu vingi sana mpaka tumefikia hapa. Niwashukuru sana CLPD, lakini kuna CLPD wengine ambao wameacha kazi zao wamekuja katika mkutano. Hao ni wanishukuru kwa sababu wanaona ule uthamani wa vijana, wanaona ule uthamani wa wadogo zao kuja kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Kwa Mungu awabariki sana. Lakini pia nisiache kuwashukuru walezi wote, waratibu wote ambao wamekubali sisi kufika hapa, kwa sababu tusingefika hapa bila waratibu wao kusema kwamba jamani wanangu naomba mwende, lakini kwa upendo wao wameweza kuturuhusu tumefika hapa na tumehubiri Injili. Basi niseme asante na shukrani zangu ziishie hapo. Lakini ninashukuru kwa sababu pia Tumekuwa na wasaa mwingi sana wa hapa kwa kuwa na shughuli mbalimbali kwenye mkutano. Toka tumefika siku ya Jumapili tumekuwa hapa mpaka leo. Leo ni siku ya Jumamosi, lakini kesho tunakwenda kuhitimisha. Tumeona neema ya Mungu ikitusaidia, ikitupigania. Tumekuwa na mambo mengi tumefanya sana hapa. Tumekuwa na ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba, tumekuwa na maombi ya chain, tunaita chain, maombi ya mnyororo. Yani tumekuwa na kushuhudia huku, tumekuwa na mkutano kule viwanjani, tumekuwa na kusaidia watu vitu mbalimbali, tumekuwa na vitu vingi, lakini tumepata faida nyingi sana hapa. Faida ya kwanza, kuna watu ambao walikuwa hawajui kushuhudia. Kuna watu ambao walikuwa hawajui kabisa kushuhudia, hawajui kumweleza mtu habari za Mungu. Lakini kupitia Inlichi ambayo tumekuja, watu wengi wameondoka hapa wanaweza kushuhudia. Kuna mtu hata alikuwa hawezi kuongea, lakini kupitia Inlichi ameweza kuongea, amejifunza mambo mengi, ameshuhudia watu wengi na watu wengi wameokoka kupitia yeye. Lakini pia kuna masuala ya maombi. Kuna watu wamekuja hapa walikuwa hawawezi hata kukuomba hata ndani ya nusu saa. Lakini huwezi amini watu wao wametoka, ni kuna mtu ambaye alikuwa hawezi kuomba nusu saa, lakini huyo ametoka anapiga masaa yake mawili matatu kwa sababu ya Inlichi. Yaani Mungu amemwezesha, amempa kipawa, amemuongezea nguvu zaidi ya kuweza kuhubiri. Yaani hiyo nguvu ambayo imetoka katika maombi imeweza kufanya kuhubiri kule mtaani. Kumbe katika maombi kunamfanya mtu aweze kuhubiri mtaani na kushuhudia watu. Lakini kitu kingine sikisahau, watu wa jikoni jamani, huku Inlichi tunakula vizuri. Tumekula vizuri sana. Unajua tulikuwa tunakula nyama, maziwa. Unajua kuna namna kidogo tuna pamoja tuna kuhubiri lakini pia tuna enjoy. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumeenjoy na sio kuhubiri peke yake, lakini tumejifunza vitu vingi. Tumejifunza watu wa huku wakoje, wanaishije, tumetambua tuishije na watu. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana. Ombi langu kwako wewe first year unayekuja, wewe first year wewe, wewe first year unayekuja wewe. Unapokuja hapa Mzumbe usikimbie kwenda sehemu yote ile. Njoo Casfeta Tayomi, kuna mambo mazuri sana. Huko kuna ni kama chuo ndani ya chuo. Unapokuwa Mzumbe ukiingia Casfeta Tayomi ni kama umeingia college ndani ya university. Kwa hiyo unapokuja pale Casfeta Tayomi kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza kama hivi Inlichi. Tuna waimbaji, kuna watu wamekuja hapa hawawezi kuimba lakini sasa hivi wametoka na waimbaji wakubwa sana. Kuna watu ambao kuja hawajui kuhubiri hapa lakini sasa hivi ni wahubiri wakubwa sana. Kuna watu walikuja hawawezi kuomba lakini sasa hivi ni waombaji wakubwa. Kwa hiyo wewe first year ambaye unakuja mwezi wa 11 wewe first year wewe, nakwambia tena, yani usisahau mambo ya Tayomi. Unapotoka kule kwenu advance, unatoka diploma kama ni ulikuwa Casfeta Tayomi, ukija hapa uje Casfeta Tayomi. Lakini pia ambaye unatuangalia katika mitandao yetu ya kijamii, ukija hapa hata kama sio na Casfeta Tayomi, tunakukaribisha sana kwenye afresh yetu nzuri ya Casfeta Tayomi. Tunawapenda wote na tunakukaribisha pale Casfeta Tayomi. Tupo pale sehemu moja wanapaita Kilima Hewa. Ukifika tu pale ukiulizia Kilima Hewa ni wapi, ile kanisa la wanafunzi wataweza kukaribisha na utakuja. Ni sehemu nzuri sana na kukaribisha sana na kutia wivu, kwa sababu ni sehemu nzuri ambayo utajifunza vitu vingi sana, vitu vingi utajifunza. Kwa hiyo Mungu atakusaidia kupitia watumishi wa Mungu ambao wako pale, utajifunza vitu vikubwa sana. Kuna kupamba, kuna vitu vingi sana pale vipo, kuna mziki, kuna uimbaji, kuna ubili, kuna maombi. Kwa hiyo usitie shaka kabisa kuja. Kwa hiyo unapokuja Mzumbe jua kabisa kuna Casfeta Tayomi. Kwa hiyo karibu sana, na mimi hautajuta kuwepo Casfeta Tayomi na Mungu atakubariki. Au mnasemaje watumishi wa Mungu, si wazi eh? Basi Mungu akubariki sana kwa kutuangalia, Mungu akubariki na kukaribisha sana. Naamini Mungu atakutia nguvu ukija na utakuwa mtu mwingine wa tofauti sana. Unapoondoka katika miaka mitatu, amini kwamba hautabaki kama ulivyo. Ukiondoka nyumbani utakuwa ni chanzo cha kubadilisha wengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi Mungu akubariki na nashukuru sana.